Katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo wa Biblia, Mwanzo wa Biblia sura ya 12. Fungua haraka, Mwanzo sura ya 12, tunaanza na mstari wa kwanza. Tuna muda mchache, naamini kabisa mko tayari. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3 nasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, Bwana basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Hiyo Abrahamu alikuwa, tunaona hapa alikuwa na watumwa huyu, alikuwa na mifugo pia, alikuwa na mke na familia, hana na ndugu, lakini Mungu anamuonyesha kwamba hivyo vyote ulivyo navyo ni mavi tu, si chochote, si lolote.
Amina.
Toka mimi nikuonyeshe nchi, alafu hiyo nchi yenyewe uliko nako si chochote, si lolote. Mimi nimekusudia uzaliwe humo, lakini wewe matunda ni upande mwingine.
Amina.
Matunda ni upande mwingine.
Amina.
Nimekusudia hivyo uzaliwe hapa kwa ajili ya kusudi langu nalolijua ya kwamba hapa ndipo utakapompata mke Sarai.
Amina.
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 Lakini lile kusudi langu lenyewe halisi liko katika nchi nyingine tofauti.
Amina.
Amina. Abrahamu hakuwa na mpango wala hajui. Yeye anajua yale tu ambaye baba yake amemfundisha, yale tu ambaye wazazi wake wamemkuza nayo, kabila lake, taifa lake. Ndiye anachojua ya kwamba sisi Tanzania tunaendesha gari mkono huu. Haleluya. Kwa hiyo hata akiamka, akiamsha usingizi anajua kwamba usuka huko huko, tuko pamoja.
Amina. Amina.
Lakini sasa anaenda kuvuliwa haya yote aliyojifunza, anaenda kuvuliwa yale yote aliyojazwa, aliyomezeshwa, nafsi imejaza. Anajua akifungua, akifumba macho, akifumbua hivi, anajua ya kwamba kienda huko natokea Kisarawe, nikienda huko naenda Buza, kienda huko na, anajua yote. Amina.
Amina.
Anajua Dodoma iko wapi, anajua Mbeya iko wapi, anajua kila kitu.
Amina.
Inawezekana amezunguka katika nchi yake, anajua. Ameshafanya biashara ya nafaka, anajua.
Amina.
Ameshasaidia watu, inajulikana. Lakini sasa wakati umefika, Mungu anamwambia sasa inatosha. Hayo uliyofanya ni kwa ajili yako na nafsi yako wewe.
Amina.
Lakini mimi nahitaji kusudi lililokuleta duniani lipate kudhihirika sasa.
Amen.
Amina.
Wakati wa kusudi la kudhihirika limefika, hujawahi kudhihirika hata dakika moja.
Amina.
Amen.
Amina.
Kudhihirika kwako ulivyodhihirika, umedhihirika kwa ajili ya ndugu zako, umedhihirika kwa ajili ya wananchi wenzako, umedhihirika kwa ajili ya wazazi wako. Lakini ni wakati sasa udhihirike katika kusudi la kuumbwa kwako.
Amen.
Amina.
Nami ninatamka juu yako ya kwamba wakati wa kudhihirika katika kusudi la kuumbwa kwako umefika.
Amina. Amina.
Amina.
Amen.
Ni wakati wa kudhihirika katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Nenda ukadhihirike katika kusudi la kuumbwa kwako.
Amen.
Amen.
Lipo kusudi la kuumbwa kwako.
Amina.
Amina.
Tunapoendelea kujifunza juu ya huyo mtu Abrahamu, wakati wako unadhihirika.
Amina.
Amina.
Unadhihirika sasa.
Amina.
Amen.
Haleluya. Abrahamu, Mungu anamwambia hivi, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Anaambiwa hana hata mtoto. Haleluya.
Amina.
Hana hata mtoto. Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Alikuwa na vyote, alikuwa na juhudi zote, alikuwa na huruma kweli kweli, kwa sababu tunaona anakalea katoto ka mdogo wake. Lakini Mungu anamwambia sasa ni wakati uende ili nikufanye kuwa taifa kubwa. Amina.
Amina.
Wametafuta mtoto, mtoto hapatikani. Nakumbuka kuna mahala fulani mnamuuliza Mungu, naenda wapi wakati hata mtoto sina? Anamwambia nenda katika nchi nitakaye kuonyesha. Anataka muanzishe sasa, amjenge upya. Anamuondolea msingi ile ambaye ya makuzi yake yanayompotosha, yale makuzi ambayo yeye amelelewa kwa miaka yote.
Amina.
Anataka kumuondoa huko na kumjenga upya.
Amina.
Anataka mdhihirishe kwa namna aliyokusudia. Hakuna Kuzuia kusudi la Mungu.
Amina.
Hakuna kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Amina.
Hakuna kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yako.
Amina.
Yale ambayo Mungu amekusudia tangu kuumbwa kwako, ninatamka katika jina la Yesu Kristo, hakuna wa kuzuia.
Amen. Amina.
Amina.
Na yoyote chochote kilichosimama na kuzuia maisha yako, maisha yako Mungu aliyokusudia, ninatamka katika jina la Yesu ni ubatili.
Amina.
Ni ubatili
Amina.
Amina.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Ni wakati umefika kama siku ile ambao Abrahamu ameitwa ili kuondolewa katika ule ubatili,
Amina.
Amina.
katika yale makuzi, zile fikra, ule mtazamo. Wakati umefika wa kwako kuondolea katika fikra hizo ambazo zilikuwa zimekuja, zimekufunika, zimekuonyesha hayo ndiyo maisha, kumbe bado kabisa.
Amina. Amen.
Nami ninatamka katika jina la Yesu Kristo, hayo yote ni ubatili,
Amina. Amen.
Amina.
ni ubatili,
Amina.
Amina.
Amen.
ni ubatili.
Amina.
Amina.
Kila zuio na katazo natamka kwa jina la Yesu ni ubatili.
Amina.
Shika moto waka teketea,
Amen.
Amen.
shika moto waka teketea.
Amen.
Amina.
Lile vazi ambalo umevalishwa na kabila yako, lile vazi ambalo umelivaa umevalishwa na kabila lako, hata mtu akikuona hivyo anajua huyo ni Moha. Lile vazi ambalo umevalishwa na mtaa wako na mji wako, lile vazi ambalo umevalishwa na nchi yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaagiza moto, shika moto waka teketea.
Amen.
Amina.
Tamaduni zote, mila zote ambazo zimekuwa zuio kwenye kusudi lile ambalo umeumbiwa, ninatamka ubatili katika jina la Yesu.
Amina.
Ni ubatili kwa jina la Yesu,
Amen.
Amina.
Amina.
na kuvua vazi hilo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Natamka ni ubatili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Lazima udhihirike kama Mungu alivyokusudia.
Amen.
Amina.
Abrahamu aliyaishi maisha akijua ya kwamba hayo ndiyo yenyewe.
Amen.
Baba yake jinsi alivyomfunza, mamake jinsi alivyomfunza, akijua ya kwamba amefika, akijua ya kwamba naendeleza haya kama baba alivyoniagiza, kweli nitakuwa mtu wa thamani, kweli nikienda kama baba alivyonielekeza nitakuwa thamani, kama wahenga walivyotuelekeza nitakuwa thamani, kwa namna ya mazindiko nitakuwa ya thamani. Amina. Akajua maisha ameyashinda, lakini sasa Mungu anamwambia hayo yote, miaka hiyo yote ni ubatili,
Amina.
Amina.
nifuate sasa.
Amen.
Anamwambia nifuate, anamwambia acha nchi yako, acha tabia hizo, acha kanuni hizo, acha sheria hizo, acha mambo haya yote, acha yote waliojifunza huko kwamba mmezoea kula miogo, kwa hiyo sausage hamli.
Amen. Amen.
Kambale hamli. Haleluya.
Amina.
Amen.
Acha nikuonyeshe maisha yako, acha nikuonyeshe wewe ni nani. Ama hazida bayaga degede huri mama sata hamjui. Anakuonyesha wewe ni nani,
Amina.
Amen.
hujijui.
Amen.
Si kama mamako alivyokulea, si kama baba yako, sio kama bibi yako alivyokulea. Hapana. Mungu anatakiwa kuonyesha wewe ni nani.
Amen.
Anamuita Abrahamu amuonyeshe wewe ni nani. Abrahamu nakuita nikuonyeshe wewe ni nani, maana wewe ni taifa kubwa sana, hujui tu, unajiona tu tasa, na wakwenu wameshajua wewe ni tasa, lakini njoo nikuonyeshe wewe ni nani.
Amen.
Unajua ilimchukulia Abrahamu muda mrefu sana, pamoja na kuwa alitoka aliamini, lakini katika safari hiyo ilimchukulia kuzunguka na kuzunguka, baada ya dondosha yale mambo ya kwao. Ule mtazamo wa utasa bado tu. Haleluya.
Amen.
Ule mtazamo ule bado, kuna mambo bado yananing'inia kwake, hataki kuyadondosha. Mungu akafanya akaanza kumzungusha. Ukisoma nadhani ukisoma 17 ndio utaona. Tusome 17 uone. Anasema hivi, Mwanzo 17, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, amefika 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia mimi ni Mungu. Hapa anamtokea mara pili. Ile ya kwanza wakati yuko nyumbani kwao, hii sasa ameshatoka katika nchi. Anamwambia ya kwamba Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu aimande zadabayakara, ukawe mkamilifu Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe.
Amina.
Nenda mbele zangu uwe mkamilifu. Nitafanya agano langu kati yangu na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Amina.
Hawaitaki hiyo. Nitakuzidisha sana sana.
Amina.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Amen.
Amina.
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Amina.
Amen.
Kwani umekuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Amina.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa taifa, na wafalme watatoka kwako.
Amina.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wako baada yao. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Muda hatuna, unaweza ukaendelea mwenyewe. Lakini angalia Mungu alivyo. Pamoja na kuwa kule amemwelekeza achane na mambo yale yote ya kale yale. Haleluya. Achane na tabia zile zote. Achane na ukeketaji. Amina. Achana nayo mambo ambayo hampi Bwana utukufu. Achana na zile tabia za ubinafsi, za uchoyo, za ulafi. Achana na zile tabia za dhambi. Amina. Yale mambo ambayo hampi Bwana utukufu, yale mambo ambayo mengine unayafanya kwa siri, maanake hata mbele za wanadamu hayafai. Mambo haya yote achana nayo. Haleluya.
Amen.
Yaache, alafu mimi nikuonyeshe wewe ni nani unayejidharau wewe. Wewe uliojilimiti kwa namna hiyo, ukijua wewe ni tajiri umefika, nikuonyeshe utajiri wako unafananaje. Utajiri wako hauko kwenye ng'ombe tu. Utajiri wako hauko kwenye kusaidia watu 80 tu. Utajiri wako hauko kwenye kuajiri watu 1000 tu. Utajiri wako ni mkubwa sana.
Amina.
Amina.
Hey.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaweza ukajiona kama umefika, lakini kumbe Mungu akikuangalia hivi anasema, akinifuata huyu anaweza asijikumbuke yeye alikuwa nani. Haleluya.
Amina.
Mungu anatamani tu umfuate tu akuonyeshe wewe ni nani.
Amina.
Unaweza ukaona ndoa yako haina vurugu, yani kuna amani tele, lakini hujui kusudi la Mungu kwa habari ya maisha ya ndoa. Amina. Anasema tu nifate tu. Anamwambia Abrahamu, toka wewe, nifate nikuonyeshe maisha yako. Nifate nikuonyeshe maisha ya ndoa. Nifate nikuonyeshe kwa habari ya uchumi wako. Nifate. Nifate. Mimi babako nilimpa heshima na mamako wa kuleta duniani, lakini maisha yako mimi ndio nayajua. Mimi ndio nayajua.
Amen.
Amina.
Achaneni mambo ya kugombana gombana kwenye ndoa kwa sababu kila mmoja ni mbabe. Hapana, hamjui chochote. Mungu ana maisha yenu ya ndoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnagombana kwa sababu hamjijui nyinyi, hamjamtafuta, hamjamfuata yeye anayeweza kuwapa maisha mlioumbiwa.
Amina. Amina.
Anamwambia nifate, nifate mimi, nitakufanya kuwa taifa, nitakuzidisha sana sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Aya badeboseka. Hakuna haja ya kutumia nguvu nyingi sana, nifate. Hakuna haja ya kujichanja sijui chale, nifate.
Amina.
Hakuna haja ya kuingia katika nyaruju zile, sijui zinaitwaje Waswahili, vile vijumba vidogo vile vya mababu vile, mnaingia humo vile vya nyasi vile. Hakuna haja, nifate.
Amina.
Amina.
Hakuna haja ya kufunga, ya kuvaa hirizi kiunoni mpaka inakuwekea alama. Nifate.
Amen.
Achanani na mambo ya wahenga hayo.
Amina.
Achanani na mambo ya kizee ya zamani ya kale hayo. Nyakati zile walikuwa hawajui, hamjui Mungu. Nyakati hizo una neema kubwa sana ya kumjua Mungu aliyekuumba. Anasema nifate.
Amina.
Hatuwezi kuwahukumu wazee kwa sababu walikuwa hawamjui Mungu. Hatuwezi kuwahukumu, walifanya hivyo vyote vile kwa sababu mwanadamu ameumbwa kumtafuta Mungu. Nao waliona ndiyo njia ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Nao wenyewe walikuwa wanajua ni Mungu. Mungu akitusaidia tunafanikiwa, lakini yuko kwa mganga sasa. Haleluya.
Amen.
Amina. Yuko kwenye mazindiko kweli, lakini anasema Mungu akisaidia. Kwa hiyo mwanadamu, binadamu yeyote yule, kuna mbegu ya kumwabudu Mungu na kumtafuta Mungu, lakini walikuwa wanatafuta kwa namna hiyo.
Amina.
Lakini nyakati hizi, wakati maarifa yameongezeka, kama Biblia inavyosema, inasema kwamba nyakati za mwisho maarifa yataongezeka.
Amen.
Haleluya.